Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo unafahamu ni kuelekea nusu fainali ya kombe la FA, nazungumzia Azam Sports Federation Cup ambayo itapigwa Julai 12. Nazungumzia watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga, na hawa ni mashabiki wa soka, mashabiki wa Simba na Yanga ambao tumekuja kuongea nao ni kuelekea mchezo huo wa watani wa jadi ambao utapigwa Julai 12 katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11 jioni. Hapa tunaongea na mashabiki wa Simba na Yanga, wao wanautazamaje huo mchezo? Lakini kingine ni ujio wa kiungo wao mshambuliaji Mgana, namzungumzia Bernard Morrison, amekuja, amerejea tena, ameanza jana mazoezi. Je, atajumuishwa katika kikosi cha Simba dhidi ya Yanga? Kocha Luc Eymael ameongea kuhusiana na hiyo, lakini wataocheza michezo miwili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, anazungumzia ya Kagera Sugar pamoja na Biashara United. Global TV Online tunakuletea hiki hapa mjadala ambao utaendelea hapa, Simba dhidi ya Yanga pamoja na ujio wa Bernard Morrison katika kikosi cha Yanga kuelekea mchezo wa watani wa jadi. Ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga. Twenzao. Kama ambavyo nimekuambia mtazamaji wa Global TV Online, tumeingia leo katika kijiwe hiki kilichopo Ilala Boma kuongea na mashabiki wa soka, mashabiki wa Yanga na Simba kuelekea nusu fainali ya kombe la Azam, Azam Sports Federation Cup, Simba dhidi ya Yanga. Na hapa ninao mashabiki wa Yanga na wa Simba wataongelea mchezo huo. Je, yatajirudia yale ya tarehe 8 au ni vipi? Na hapa naye kaka. Kaka, habari?
Asante sana. Jina langu salama, habari ya wewe?
Salama tu, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Ashrafu Shedafa, shabiki wa Simba.
Kwa upande wako wewe unauonaje mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambao utapigwa Julai 12 katika uwanja wa Taifa? Yatajirudia yale ya tarehe 8?
Kwa ujumla na uchambua mchezo mzima ambao utachezwa tarehe 12 siku ya Jumapili, mechi ya Simba na Yanga, watani wa jadi, wababe wa Kariakoo. Lakini pia hapa kuna mbabe, siku hizi kuna mbabe mmoja, hakuna wababe wa Kariakoo, maana mbabe ubebe ndoo. Huwezi kuwa mbabe kama ubebi ndoo. Mechi naitazama mechi kama ifuatavyo. Tumeangalia gemu za Yanga za mwaka huu uliopita, yani kwa maana msimu huu mechi zote mbili. Tuliangalia Yanga ya kipindi cha mzunguko wa kwanza, namna walivyokuwa wamekamilika, kuna Shishimbi, kuna bwana mdogo yule Isa Banka. Lakini pia leo tunaiangalia Yanga ya mzunguko wa pili, ilikuwa na Bernard Morrison akiwa kwenye ubora wake. Lakini leo tunaiangalia Yanga inakosa hawa watu, hata wakiwepo pia hawataonyesha hiki kitu kwa sababu maalum. Bernard Morrison analazimishwa kurudi kwenye timu, si yeye mwenyewe kupenda, kwa sababu tunaambiwa Bernard Morrison alitoroka kwenye timu ya Yanga tena akiwatishia walinzi na kitu chenye ncha kali. Hicho kitu mpaka leo hakijatajwa, ni panga, ni kisu, ni wembe au ni nini, au ni shoka, vyovyote iwavyo. Lakini pia tunaangalia ubora wa vikosi vyote viwili. Simba ni bora jamani, tukubaliane wote, Simba ni bora. Simba ukiangalia mchezaji mmoja mmoja ni bora. Simba akifungwa na Yanga, Simba kakosea kufungwa kwa maana amefanya mistake, ameadhibiwa. Lakini ukizungumzia ubora, kila atakayezungumza atahitaja Simba kwa ubora wake, kuanzia kwenye benchi la ufundi, namna wanavyoishi, mpaka kwenye viwanja vya kufanyia mazoezi. Timu moja ina uwanja wa mazoezi, timu nyingine haina. Kwa hiyo tunacheza na timu maskini huku kukiwa na timu tajiri. Kwa hiyo hivi vitu tukadirie, tukubaliane wote kwamba Simba akifungwa, wana Simba lazima tutaumia. Tutaumia kwa sababu kisaikolojia tunaona tukijua kwamba Simba wako bora na Yanga ni dhaifu. Yanga itamkosa Shishimbi ambaye ni mchezaji wa mechi kubwa. Hakuna asiyejua Shishimbi ni mchezaji wa mechi kubwa tangia alivyoingia. Gemu yake ya tatu kama sikosei ilikuwa ya Simba na Yanga, alionyesha ubora wake. Na siku ile Mkude hakuwepo, alionyesha ubora wake mpaka mechi ya pili ambayo Mkude alikuwepo ndio Shishimbi kidogo alionekana, lakini pia aliendelea kuonyesha ubora kwenye dabi ya Kariakoo. Kwa mimi nazungumza kwamba mechi itakuwa ni ya upande mmoja kama juzi ilivyokuwa, kwa sababu hawa watu walicheza na Azam, ilionekana Azam akiwa bora, lakini wamekuja kucheza Azam na Simba, ilionekana Simba akiwa bora. Kwa vigezo hivyo, Kwa maana Simba atakuwa bora kwa Yanga kwa sababu ya hizo mechi zilizopita, tulimuona hata na Kagera alivyokuwa anapata shida. Kwa hiyo mimi nizungumza hii.
Na hapa ninaye kaka mwingine atajitambulisha jina lake na shabiki wa Simba eh? Okay, tunaongea na shabiki wa Yanga hapa, yeye ana maoni gani kuhusiana na mchezo wa Simba dhidi ya Yanga wa nusu fainali wa kombe la Azam Sports Federation Cup? Habari,
Salama tu ndugu mtangazaji.
unaitwa nani?
Mimi naitwa Abubakar Juma Mfumwa, ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africa, mabingwa wa kihistoria.
Shabiki wa Ehe, unauonaje mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ule uliopita Simba walifungwa? Wewe kama mshabiki wa Yanga unaona vipi mchezo huu?
Kusema kweli ndugu mtangazaji, mchezo utakuwa mgumu na mchezo utakuwa mzuri sana kutokana na approach game za walimu jinsi gani wanavyoingia katika zile mechi. Unajua mechi za Simba na Yanga tofauti na mechi hizi nyingine zilizochezwa za kawaida. Na mechi za Simba na Yanga jinsi zilivyo, yani ni jinsi gani ambavyo mwalimu anavyopanga program mechi ya nini program yake na jinsi gani ambavyo wachezaji watakavyoamka siku ile. Ambavyo kwamba mtu anaweza kadhani kwamba sasa hivi Yanga jinsi inavyocheza na Biashara au inavyocheza na Ndanda tofauti na program ambapo siku itakayochezwa Simba na Yanga. Yaani huo ni uhalisia upo na mifano hii tumeiona katika mechi mbili zilizoisha za 2-2 na 1-0 ile tumeiona kwamba Simba ni bora, sawa, lakini sisi ni bora zaidi kwa sababu tulitoa sare na tukashinda. Kwa hiyo sisi ni bora zaidi kuliko ni wao, kwa sababu siku zote ball position au uzuri wa mchezaji mmoja mmoja sio kigezo cha timu kuwa nzuri. Timu nzuri inakuwa ni pale ambapo inapokwenda kupata matokeo ndio timu inakuwa nzuri.
Habari kaka.
Mzuri.
Ni shabiki wa Yanga.
Mimi ni mshabiki wa Yanga Afrika.
Kwanza unauzungumziaje mchezo wa nusu fainali ya FA Simba dhidi ya Yanga?
Nusu fainali Simba dhidi ya Yanga, naamini utakuwa mchezo mzuri. Lakini sisi kama wana Yanga tunawaambia Simba hatuwaogopi. Na tulikuwa tunawataka kwa sababu ndio maana umeona ushindi wa Yanga dhidi ya Kagera ulitafutwa kwa kila hali. Kwa sababu tulikuwa tunawataka Simba. Maana tunafahamu madhaifu waliokuwa nayo Simba. Na mimi ninashangaa Simba kiburi hichi wanakipata wapi? Yaani wamesahau kwamba ndani ya mwaka huu sare waliichomoa wao ya 2-2. Mechi ya marudiano walijitamba kwa sifa zao hizi hizi, oh, sijui wana Chama, sijui wana Kagere, sijui wana nani. Lakini mwisho wa siku Simba wakalala kwa goli moja. Nataka nikwambie kwamba tuna kocha mwenye mbinu wa mechi za dabi. Tuna kocha mwenye mbinu wa mechi za dabi, tuna kocha mwenye uwezo. Na hivi sasa tayari tumekwisha kuwasoma Simba. Nataka niwaambie mashabiki wa Yanga kokote pale mlipo, tembeeni kifua mbele huku mkijua kabisa mechi ya tarehe 12 Simba Sports Club hawezi kutoka, kwa sababu hii ni golden chance kwetu, kwamba mtani mwenzetu tayari ameshachukua ubingwa wa ligi ya Vodacom, na sisi Yanga tunataka ili kombe la FA kwa udi na uvumba, na kwa sababu Simba amejileta mwenyewe, ni wakati wa kwenda kumchinja. La kwanza. Lakini la pili, Simba leo hii wanataka kututoa kwenye hoja. Mashabiki wa Yanga wanazungumza sana swala la MORRISON. Mimi ninawashangaa. Yaani wanawatoa watu wa Yanga kwenye hoja, badala ya kutafakari mchezo wa dabi waifikirie timu yao, wao wanataka kutuhamisha. Oh, sijui Bernard MORRISON ameletwa. Nataka niwaambie, unapoenda kupigana vita lazima uweze kuchukua silaha zote, hata kama ni butu, hata kama ni nini. Hii ni vita ambayo tunaenda kupambana na Simba. Tena ni vita ya klabu ambayo haitutakii mema, klabu yetu ya Young Africans. Wanafiki hawa hawatutakii mema, wamezungumza kila maneno mabaya yaliyo yetu. Leo hii wanataka kutuondoa mchezoni, kuwafanya mashabiki wa Yanga wasijitokeze uwanjani, huku wakianza oh, MORRISON atacheza chini ya kiwango. Hawa wanatakiwa waweze kuwa watabiri wa hali ya hewa, wanatakiwa waweze kuwa makina shea haya mashabiki wa Simba. Nataka niwaambie mashabiki wa Simba kwamba wewe umecheza juzi na wale naitwa Twiga Stars, wale ni Twiga Stars uliocheza nao juzi, hawana mpira wowote. Lakini nataka nikwambie hivi, mshabiki wa Yanga kokote pale ulipo, tujitokeze kwa wingi tukaujaze ule uwanja wa Taifa. Nataka nikwambie Simba atoki hiyo mechi ya tarehe 12. Uliza swali ndugu mwandishi.
Tunazungumzia mechi ambazo zimechezwa mwisho. Nazungumzia mechi ya Simba na Azam na Yanga na Kagera Sugar. Mlionekana kikosi chenu cha Yanga, nazungumzia kuwa chini Yaani ushindi umeupata kwa magumashi, naweza nikasema hivyo. Na Simba wamecheza mpira mzuri sana, nazungumzia mechi za mwisho. Kuelekea katika mechi ya Simba na Yanga, unajiamini vipi mpaka kusema mtapata ushindi?
Ninajiamini kwa sababu sasa hivi ukiangalia timu nyingi zinapocheza na Yanga ndipo zinaikamia. Wewe angalia Azam wanapokutana na Yanga wanacheza mpira gani? Lakini kwa nini wanapokutana na Simba wanakuwa laini? Haiwezekani ndugu mwandishi, kwa akili ya kawaida unacheza ndani ya mwaka mmoja michezo mitano unafungwa yote. Hata hapa sisi wauza kahawa tukijikusanya tukicheza na Simba michezo mitano hawezi akatufunga yote. Lazima tutajiuliza kwa nini tulifungwa wa kwanza, tumefungwa mchezo wa pili kwa sababu gani? Unafungwa michezo mitano, una ushindani gani? Azam ni Azam na Yanga ni Yanga. Sasa nataka nikwambie Azam huwa wale sisi kama Yanga tunawashtukia kabisa kwamba wale ni mamluki wa Simba. Azam na timu nyingine za mikoani zinapokutana na Yanga, ukubwa wa jina la wananchi tayari linawafanya wanaikamia sana Yanga. Ndio maana Kagera alitukamia huku akitaka kutuzibia riziki, na alitumwa akitaka kutuzibia riziki ili tusiweze kufuzu nusu fainali, lakini mwisho wa yote mchezo tuliocheza na Kagera sivyo mchezo tutakavyocheza na Simba. Mbinu tuliyompiga nayo Kagera sio mbinu tutakayoingia kumfunga Simba. Mbinu ya Simba nataka nikwambie utakuwa ni mpira wa burudani. Sioni pale dimba la katikati mtu atakayetawala kama Faisal Salum. Ball control, ball position, mtu ambaye amejaliwa kipaji cha kila namna. Wewe huwa unamzungumza yule Mbrazili juzi anatawala tu kiungo pale, amekabwa na nani? Anacheza peke yake tu, tayari wanashangilia, wanasema kwamba wana timu. Nataka nikwambie siku ya tarehe 12 Wawa ambaye tumemwona mechi ya Azam juzi alikuwa anapanda, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa na mgasi Wawa, lakini Wawa shughuli yake ataiona hiyo siku ya tarehe 12. Tunamwekea Duma Nchimbi pale mbele pale, alafu tumwambie Wawa apandishe timu huku kama ataweza.
Mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo nimekuambia bado mjadala umekuwa moto kabisa. Tunaongea na mashabiki wa soka, nazungumzia Simba na Yanga. Ni kuelekea mechi ya Simba na Yanga nusu finali kombe la FA. Habari?
Salama tu, habari mtangazaji.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa John Kikiva, shabiki wa Simba.
Ni shabiki wa? Unazungumziaje kwanza mechi ya Simba dhidi ya Yanga nusu finali ya kombe la FA?
Of course, ndugu mtangazaji, mechi ya Simba dhidi ya Yanga ya nusu fainali ya FA. Kwanza niseme kitu kimoja, mashabiki wa Simba tumefurahi sana kwenda kukutana na mtani katika mechi ya nusu fainali. Kwa sababu moja, kwanza tunataka kwenda kuonesha Simba ni timu kubwa Tanzania kuliko timu yoyote, ambalo hata mashabiki wa Yanga wenyewe wanathibitisha. Wanathibitisha kivipi? Kwa sababu wamekuwa tu katika maneno yanayoongelewa wanaonesha tu wanakiri kwamba Simba ni timu kubwa. Ikiwa ni pamoja na baada ya kushinda ile mechi moja wanaanza kuandaa sherehe ya goli alilofunga Morrison, kuonesha kwamba ameifunga timu ambao hawakuwa wanafikiria kama wanaweza kuifunga. Sasa tunakwenda katika mechi ya tarehe 12. Kwanza tunataka tuoneshe kitu kimoja. Sisi kitu ambacho huwa tuna ni sawa tu na kuchukua bangi pamoja na serikali. Serikali inakataza sana bangi. Ndivyo ambavyo Simba inavyoweza kukataa. Ndivyo ambavyo Simba inavyoweza kukataa udhalilishwaji ambao unafanyika na mashabiki wa Yanga huku mtaani. Na Mungu amejibu dua za Simba kwamba tunawahitaji kabla mwaka haujaisha, na hilo limetimia kwamba tunahitaji tarehe 12. Kauli za mashabiki wa Yanga ni sawa na Kagera walivyosema wana kawaida ya kuisumbua Simba. Tumeondoka tumekwenda Kagera, tukaenda kuweka goli tatu pale pale Kaitaba, tukasema hatutaki dharau. Wamekuja Mtibwa, wachezaji wao wamekuja wameongea kwamba Simba kuna kiungo ameongea kwamba Simba ina yani anaichukulia ni timu ndogo sana ukilinganisha na Yanga. Tukaenda Mtibwa tukaifanyia kitu ambacho ni kibaya pale pale Jamhuri. Tunakuja kwa Yanga kuwathibitishia kwamba ile game ya juzi tulivyokuwa tumeingia tunacheza na Azam, kwamba tunaihitaji Yanga sio Azam. Tumeingia tukiwa tunahitaji mchezo kwa ajili ya hawa watu kwenda kuzima hizi ngebe. Na hilo linawezekana, sio tu kwa maneno, hata kwa kikosi. Yanga wana kikosi cha kupambana na timu ya Simba, ila hawana kikosi bora kama kikosi cha Simba. Kikosi kile cha kucheza kamkumbe kamkumbe style butubutu, wamefika kupambana pambana angalau na Simba, hicho wanacho, lakini sio kikosi chenye wachezaji wenye quality kaliba ya wachezaji walioko Simba. Hilo linadhihirika. Ukichukua tu zile beki za mbavu mbili za Simba, hakuna beki ya Yanga inaweza kuingia wawili. Shomari Kapombe namba 2 na Shabalala, hakuna watu wa Yanga. Ukija kuangalia viungo wabunifu mithili ya Clatous Chota Chama, Yanga hayupo. Mtu ambaye ndo master wa assist sasa ligi kuu Tanzania bara, Clatous Chota Chama, ambaye huwezi kumkuta Yanga. Kwa ukiangalia tu hapa au anacheza ni baadhi ya wachezaji, lakini hata wale wachezaji 11 wote ambao wako Simba, hakuna mchezaji ambaye unaweza kumlinganisha Pale Yanga wakuje kucheza Simba. Kwa hiyo wanaoongea mashabiki wa Yanga ni maneno ya jeuri na kiburi tu ambacho hakina manufaa kwao, lakini uhalisia ni kwamba tarehe 12 ni siku ambayo tunayosema hapa anatimia. Yanga anakwenda kufa kwa goli sio moja sasa, maana tukilipa moja wataona mmetufunga lile lile. Kuna goli zaidi ya moja, kuna magoli zaidi ya mawili na kuendelea tarehe 12. Hilo lazima niishie hapo mtangazaji.
Mara ya kwanza kuna maneno haya yalitokea katika mchezo uliopita ambao mlifungwa goli moja na Bernard Morrison. Maneno hayo hayo mliyasema kwamba mtawafunga Yanga, hatimaye Yanga wakawafunga. Unadhani mtafikia kwenye hatua ya mikwaju ya penalty?
Kwanza ni dharau, ndugu mtangazaji, kwa timu kama Simba kwenda mikwaju ya penati na Yanga. Kilichotokea ni kweli tunasema mpira una matokeo haya, kwamba ilitokea Yanga wameifunga Simba, ila sio kwa uwezo. Ni yale matokeo yalitokea vile kama vile Mwadui alivyomfunga Simba. Lakini hivi sasa tumesema kwamba Simba tutaendelea kudhihirisha kwamba katika hii miaka 20 mfululizo bado utaiona kwamba Simba ni mtawala zaidi wa mechi za Simba na Yanga kuliko Yanga mwenyewe. Chukulia tu hata 2010 mpaka kuja hapa. Sasa hivi Yanga wanafurahia kwa sababu walikuwa na zaidi ya miaka mitatu hawajawahi kuonja ushindi dhidi ya Simba. Hata kipindi Yanga wanachukua makombe mara tatu mfululizo, ngao za hisani zote walizokutana na Simba bado walikuwa wanakufa Yanga. Kuonesha namna gani Simba. Kwa baada ya ukame wa muda mrefu wa kuto kuifunga Simba, mechi ya juzi baada ya kuwa wamebahatisha, ndo haya maneno ambayo unakuta wanaongelewa. Sasa kudhibitisha kwamba hii ni bahati, ila wanaoweza wanaweza tarehe 12.
Nakushukuru. Mtazamaji wa Global TV Online, bado tupo na mashabiki wa soka hapa, tunaendelea kuongea nao. Kaka, habari?
Nzuri tu mtangazaji.
Unaitwa nani?
Naitwa Bakari Selemani Mdoe, ni shabiki wa Yanga da African.
Ni shabiki wa Yanga. Kuelekea mchezo wenu wa watani wa jadi Simba dhidi ya Yanga kombe la FA, kwanza unautazama vipi?
Mimi kama mimi mshabiki wa Yanga kindakindaki naweza nikazungumzia mpira wa tarehe 12 kama dabi iliyokuwa imekolea kwenye kombe la Azam Federation. Naweza nikasema mechi kwamba ni ngumu, ni kwa upande zote mbili. Siwezi kusema kwamba naegemea upande mmoja ama vipi, lakini kwa mimi kama Yanga naweza nikasema na question mark upande wangu mimi kama mimi. Yaani tukiachana na mambo ya ushabiki kidogo, lakini tukirudi upande mwingine mimi kama shabiki wa Yanga bado nina ukakasi na timu yangu. Kwa sababu kiwango alichokionyesha katika mechi zilizobaki katika kutoka kwenye hili janga la corona, tumerudi tu hamna kiwango ambacho tulichokionyesha cha kuonyesha kizuri kulikweli kama nikiwa shabiki wa Yanga. Kama kuna shabiki wa Yanga atachukia achukie tu, lakini naongea ukweli kwa sababu amenipa wasiwasi, yani hata yenyewe mimi inanipa wasiwasi mpaka tumefika nusu finali kwamba tumetoka tumeenda kule ushindi tulioshinda kule nani Mwadui tumeshinda goli moja, tumekuja tumecheza na wana JKT Tanzania tukatoa ile draw, nikaona ni mechi ambayo ni ngumu pia, tumekuja huku tena tu ushindi inakuwa ni ukakasi, lakini bado mimi narudi kwenye mechi ya tarehe 12. Ndio tunaweza tukasema tumwachie kocha kama kocha apange kikosi chake vizuri, lakini tukirudi ndani ya dimba, yani mimi ninachozungumza tu ni kwamba mashabiki wa Yanga tusiache kwenda, twende tukaisupport timu yetu. Ushindi, mashabiki siku zote wanachotaka ni ushindi. Lakini mimi ninachosema kwamba hivi tufikirie, tusubirie Jumapili tarehe 12, siku ya Jumapili tuangalie mechi jinsi inavyoelekea kwamba itakuwaje. Lakini mimi kama mimi mshabiki wa Yanga, mechi itakuwa nzuri na tunachosubiria tu ni tarehe 12. Sina la kusema zaidi ya hilo.
Habari?
Safi, mambo vipi?
Poa, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Bakari, ni mshabiki wa Simba Sports Club.
Unauzungumziaje mchezo wenu na watani wa jadi? Nazungumzia nusu fainali ya kombe la FA Simba dhidi ya Yanga ambao utapigwa Julai 12.
Ya, ndugu mtangazaji, mimi nasema kwa kifupi ni hivi. Najua siku zote Yanga wanaishi kwa mazoea. Yaani Yanga siku zote wanaishi kwa mazoea. Yaani tiketi ya Yanga ili waende kimataifa, tiketi ya Yanga tunayo sisi, tutake waende au wasiende. Ndugu mtangazaji, mimi nakupa option moja tu kwamba yani Simba kama Simba, sisi ndio tunaamua safari hii, au sio bwana, Yanga aende kimataifa au asiende. Kwa sababu gani? Unajua Azamu hajafungwa kwa kupenda, ila Azamu kalazimishwa kufungwa. Yaani Azamu kalazimishwa kufungwa. Kwa sababu gani? Yule msemaji sisi tumemwambia msemaji wa Azamu usiongee sana, kwa sababu ukiongea sana sisi tunaweza tukakurumia wewe ili ufanyeje? Tunaweza tu tukajitoa ili uende wewe, lakini kwa maneno yake ndio aliyoacha msemaji Azamu mechi ile ya juzi Azam imekufa, maana Azam imeponzwa na msemaji wao. Sasa hao wasiishi kwa mazoea, kwa sababu hawa wanaishi kwa mazoea goli la tarehe 8. Sisi hatutaki sababu. Huyo MORRISON awepo ndani, au sio bana? Ila tunaambia wana Yanga, ili muende kimataifa, sisi Simba ndio tutake nyie muende, lakini siku hiyo tukiamua nyie Yanga tiketi ya kimataifa hamuendi kwenda kushiriki safari. Yaani ni bora tuende na SAHARE, mimi sikufichi, ni bora tuende na SAHARE. Maana SAHARE washasema kwamba na sisi tunataka tuonyeshe umwamba wetu. Umeelewa? Kwa hiyo hawa wana Yanga wasijigambe sana si na nini, oh tarehe 8 tarehe 8 jamani. Hii ndugu mtangazaji, hizi sio pointi, huu ni mtoano. Yaani pointi wote wanajivunia, tumevuna pointi 4 kwako. Sasa hawa wajue kabisa kwamba hii sio pointi, huu ni mtoano. Huu mtoano. Sasa Simba ili aitwe bingwa wa nchi, Simba ili aitwe bingwa wa nchi inabidi achukue makombe yote mawili. Huku tukimwandaa NAMUNGO twende naye. Lakini sio Yanga. Yaani Yanga asitegemee kwa mechi ya tarehe 12 watapata ushindi. Waache waishi kwa mazoea. Lakini tunasema hivi, hii mechi ya Jumapili, yani wao Yanga, au sio bwana, labda waje watupige magoti. Bila hivyo, Yanga mimi nakwambia hawaendi kimataifa, mimi nakwambia. Yaani ndugu mtangazaji, Yanga waje watupige magoti, bila hivyo kimataifa hawaendi. Kwa kuzilishia hilo, ndugu mtangazaji, baada ya mechi kuisha, kesho yake njoo hapa, mimi ndio utaniambia kwamba kweli bwana Bakari mshabiki wa Simba Sports Club umeongea neno sahihi. Yangu mimi ndio wauliza swali.
Asante, mimi nikushukuru, nimetosheka.
Haina shida.
Mtazamaji wa Global TV Online, tunaendelea na shabiki wa Yanga, wa Simba. Okay, mtazamaji ni shabiki wa Simba. Yeye ataongelea kuelekea mechi ya watani wa jadi nusu fainali kombe la FA Simba dhidi ya Yanga ambao utapigwa Julai 12. Habari yako?
Namshukuru Mungu, habari yangu nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Jabiri Musa na vile vile ni mdau wa michezo hususan mpira wa miguu wa Tanzania. Ndugu mtangazaji, naweza nikazungumzia kitu kimoja. Unajua hii mechi ya Simba na Yanga kwa sasa hivi tunapenda tu kuikweza, lakini kiujumla haina ushindani. Na hii kwa Tanzania wenzangu sio dabi. Hii ni dabi ya nchi, sio dabi ya Kariakoo, kwa sababu Yanga hawapo Kariakoo, Yanga wako Jangwani, Simba ndio wako Kariakoo. Kwa hiyo hii ni dabi ya nchi ambayo ni ya tatu katika East Africa. Kwa hiyo tuiheshimu tu kama dabi ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu wa tarehe 12, naona kabisa kwamba Yanga Afrika ni watu ambao wanaenda kutegemea matokeo ya kikatili. Matokeo ya kikatili kwa sababu hakuna mchambuzi ambaye atampa Yanga asilimia za kushinda mechi hii. Bado atasubiria tu zile asilimia za nini? Za matokeo ya kikatili, kwa sababu matokeo ya kikatili yanakujaje? Kama ukimpa Simba asilimia 80, basi zile 20 zikifanya kazi, ina maana Yanga akapata matokeo ya kikatili. Kwa hiyo kwa Yanga Afrika, kwa maandalizi aliyokuwa nayo Zimamoto, sio rahisi uende kulinganisha na Simba jinsi ilivyo. Ni kwa sababu tu imeshatokea kwamba watu inabidi wakutane, na ndio maana unamuona Yanga kwamba hana jinsi, anaamua kukodisha tena wachezaji kama alivyokodisha mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza Yanga Afrika amekodisha baadhi ya wachezaji watatu. Amemkodisha Haruna Niyonzima, amemkodisha MORRISON, amemkodisha na Shimbi, na sasa hivi tena anaenda kuwakodisha tena hao watu, na tunaona ishara ya MORRISON kuanza kubembelezwa kurudi wapi? Kurudi kambini, na kambi yenyewe hairudiki kwa sababu maisha wanayoishi bado sio maisha ya utimamu wa mwili mzima, kwa sababu wachezaji wa Yanga Afrika hakuna hata mmoja ambaye anapata milo mitatu. Wengi sana wanakula mlo mmoja kutokana na maisha wanayoishi, kwa sababu maisha ni maandalizi. Viongozi wa Yanga wenyewe wanagombana, wachezaji wanagombana, huyu bilionea ambaye anatengeneza mifuko ya Lambo naye GSM anaenda kugombana tena na wachezaji. Kwa hiyo hapa kuna vitu ambavyo vinavichanganya mpira wa miguu, na mpira wa miguu ukiujichanganya adhabu yake ni kwamba uende kuambulia chochote katika mashindano yoyote. Kwa hiyo ukielekea dabi naiona Simba inaenda kumwadhibu Yanga Afrika kwa magoli mengi sana ambayo atashindwa kujijutia, na mwisho wa siku atasema shida yetu ilikuwa tumfukuze MORRISON, kwa sababu zile tano za Oku ilikuwa anasema za Nchunga. Sasa hizi tano za safari itakuwa za MORRISON. Umeelewa? Ndio kitu ambacho atakimbilia, kwa sababu wenzetu ni timu ya wananchi. Hawakosagi pa kusema. Wakipata hela anaitwa da Yanga Afrika. Wakikosa ubingwa anaambia bingwa historia. Wakiwa hawana ushindi ndani ya pichi wanakuambia ni Magodoro MC. Kwa hiyo wana majina mengi sana katika nchi hii ya Tanzania ambao Yanga Afrika ipo. Sisi tunawaheshimu na tutaendelea kuheshimu, lakini kama kocha wa Simba ataingia na pochi aliyoingia nayo kwenye hatua ya mtoano, kwa sababu hatua ya mtoano aliyoingia nayo kocha wa Simba ameingia na wale professional ambao wana uwezo wa hali ya juu. Ukimwangalia mtu kama Kahata, ukimwangalia mtu kama Anaitwa nani, mtu mmoja anaitwa kama nani, Kennedy Juma. Wote ni watu ambao umeona sasa wameingia kama ni wanaenda kucheza nusu finali au robo finali ya mashindano ya Afrika. Kwa hiyo kuelekea mechi hii, mtangazaji, lazima kwa 99% Yanga Afrika anaenda kufungwa goli sio chini ya 3 au 4 kuendelea, kutokana na jinsi alivyo kwenye mashindano yake.
Unaitwa nani?
Naitwa Billahi Saidi Mtima.
Lolote la kuongea kuelekea mchezo wa watani wa jadi nusu fainali kombe la FA?
Ninayo. Kikubwa ni hivi jungu mtangazaji, kwamba mara nyingi siku zote mvamba ngoma lazima avutie kwake. Nazungumza kwa maana moja kubwa, kama mashabiki wenzangu waliopita wa Simba, jinsi alivyozungumzia sasa hivi, amezungumzia kuhusu GSM, amezungumzia kuhusu kikosi chetu cha Yanga, amezungumzia vile vile kuhusu MORRISON. Ni sawa amezungumza, ila amezungumza yeye kama mshabiki wa Yanga, na anazungumza sio kwamba yeye anaielewa Yanga, hapana. Simba ndiyo anaielewa kwa vile ni klabu yake, timu yake, ila sisi wana Yanga ndio tunaielewa Yanga yetu. Mara nyingi tushakutana na Simba wakati Yanga mbovu ishapoteana, lakini akapigika vile vile. Asijitambe kwamba kwa kuiona Yanga inayumbayumba, sijui tuna wachezaji ambao hawako imara, akajitamba kwamba atatufunga. Mechi ya tarehe 8 aliongea hivyo, wengi walizungumza kwamba kutokana na kikosi cha Yanga jinsi kilivyo kitapigika zaidi ya goli 8. Na sisi tukamwambia sawa, twende kwenye dabi afu tuangalie dakika 90 zinaendaje. Kweli tukaingia kwenye dabi, mtu akachapika kigoli kimoja ambacho wengine hawakuamini, wengine walizimia, wengine wakataka paka kuhama timu. Sisi tukamwambia punguzeni hasira. Kweli akapunguza hasira, tukarudi kwenye ligi, na sasa hivi Mwenyezi Mungu ametukutanisha tena katika ligi ya FA. Mimi naamini kabisa kutokana na kikosi ambacho ninacho kile kile, lazima nimkalishe Simba na asilimia kubwa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kaesa Felix Sanga.
Shabiki wa.
Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Kwanza unazungumziaje mchezo wa Simba dhidi ya Yanga nusu fainali kombe la FA?
Kwanza nikizungumzia kuhusu mechi ya Simba na Yanga, kama nanilia wengine wenzangu, mashabiki wenzangu walivyozungumzia. Unajua watu wa Simba nashindwa kuwaelewa kitu kimoja. Wanasema hivi, ukionewa kitu mara moja ndio ujiulize, ukionewa mara mbili wewe unatakiwa umuheshimu. Mashabiki wa Simba tulishawazoea, wajaanza leo. Kutokana na ubora wa kikosi chao kwenye ligi tokea awali. Mechi ya tarehe 4 wametuambia haya maneno unayoyanukuu leo. Tuliambiwa mechi ya tarehe 8 tukaambiwa, lakini maajabu wote wameyaona. Kitu kimoja wana Simba, ni kweli mimi ni mbovu kwenye ligi. Mimi ni mbovu. Ila mimi nathibitisha ninapokutana na Simba mimi sio mbovu. Yaani mimi nitakuwa mbovu kote, lakini sio mechi na Simba. Mechi mimi na Simba kwangu mimi ni ya kitofauti kabisa. Kitu kimoja, unajua Simba wanazipiga hizi timu zingine hizi ambazo sisi tunaziona hata sisi tunazifahamu, ni kwa sababu zile timu hazikomai. Mwangalie Simba alivyocheza na Prison. Alifanya nini? Alikutana na timu ambao watu wanakomaa ndani uwanjani, wanajituma. Watu sio hawachezi kimama mama mle kwamba unacheza kilaini laini. Watu wanacheza kazi. Katika kitu kimoja ambacho mimi yani sifa moja ambayo mimi mwana Yanga najivuniaga katika timu yangu mimi ni ugumu wa kujituma katika uwanja. Ndio maana niangalie mimi hata kimataifa. Ninapoenda mimi kimataifa, iwe ugenini, iwe nyumbani kwangu, ndafungwa lakini siwezi nikapigwa goli 5. Nenda kaangalie. Ni kwa sababu gani? Yote ni kwa sababu mimi ni mgumu ndani ya uwanja. Sasa Simba anapokutana na mtu mrahisi ndio mwisho wa siku nakuta anateleza. Wakina Chema wanacheza kama wanavyotaka wao. Sasa anapokutana na Yanga, watu wagumu, watu ambao wanajua wanachofanya. Kitu kimoja. Kama hivyo mlivyosema MORRISON mfano. Mimi kwenye Yanga yangu sihitaji mchezaji fulani ili nifanikiwe. Mimi mchezaji yoyote anaoanza mle ndani ni sasa aliyopo nje. Kitu ambacho kinahitajika ili mimi ni perform ni sisi wana wa Yanga mashabiki kuwa pamoja tukaishabikia timu yetu, ndio kinachohitajika.
Tukiwa pamoja tutahamasisha wachezaji wetu. Na mimi katika kitu kimoja ambacho naaminigi wachezaji wa Yanga, wakishapataga morali, unajua timu sio performance tu ile ya nyuma, sijui ligi nini, ni morali. Wachezaji wangu mimi pamoja na ubovu wao walionao, wakipataga morali, nadhani wewe mwenyewe unaona. Ukiachana hata na hizo gemu, pamoja nimeshinda moja na nyingine kusale 2-2, kaangalia hata mpira wenyewe ulichezwa uwanjani. Ukienda mle uwanjani hata ile 1-0, mimi sikustahili kupata 1-0. Nilitakiwa nipate zaidi ya 1-0, kwamba niliwatawala wale kila kitu. Sio kuanzia golini, sio uchezaji mpira, sio ushambuliaji. Hicho kigezo cha kusema kwamba uje upige sijui 8, uje mpige mtu 8, mimi nimekuwa mwadui. Mimi hata mwadui mwenyewe kumpiga 8 huwezi. Leo mimi Yanga, kwa hiyo uje unipige 8 Taifa. Mimi ninachosema kimoja, game ni ngumu na iheshimu. Hiyo sikatai. Ndio maana sijasema 100% kwamba mimi nitashinda au Simba atashinda. Game ni ngumu. Lolote linatokea. Ila mimi ninachosema, hii game wana Simba kama wanavyosema sijui 4 sijui ngapi ngapi, sio rahisi kiasi hicho. Game ni ngumu, na kitu kimoja kitakachoenda kutokea uwanjani ndio kitakachotokea, ila mimi ndaenda kujituma na timu yangu kama ninavyojituma kwenye game zingine. Mimi nikimuona Yondani benchi hiyo game tumeshinda. Yaani mimi nikimuona Yondani yuko nje, asianze hiyo game, kwa sababu mimi kiukweli sio kama simkubali Yondani, namkubali, sema tu ni hasira alizonazo Yondani ndio zitasababisha mchezo mwisho wa siku tucheze pungufu, kwa sababu Yondani unajua kabisa ukimpa majukumu waga anayafanya zaidi. Umeona? Ndio maana mimi ushauri wangu naishia kwa kusema tu hivyo kwamba kocha namuomba, na mbinu za kocha wa Yanga namheshimu. Anajua jinsi ya kutaka kila game. Anakuambia mimi nikitaka sare kwa ajili ya kwenda matuta naweza. Mimi nikitaka nini naweza. Wote mmeona mechi na Kagera. Iwe kwa sijui kama wanavyosema sijui mpira una uchawi, sijui nini. Tunasema kauli moja tu mbiu ambayo leo nasema. Iwe kihalali, isiwe kihalali, sijui iwe kinini, ile game Simba wajiandae. Hilo yangu hayo.
Asante mtazamaji wa Global TV Online, kama ambavyo umesikia maoni ya mashabiki wa soka, mashabiki wa Simba na Yanga, ni kuelekea nusu fainali ya kombe la FA ambao utapigwa Julai 12 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam majira ya saa 11. Global TV tutakuwepo pale kukuletea kila kitu ambacho kitaendelea kama ambavyo umesikia mashabiki wa Simba na Yanga. Ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga. Endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema. Asanteni jamani.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.